Akisoma hotuba ya mkuu wa mkoa wa Kagera katika kikao cha baraza la madiwani, mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro amesema kuwa ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali halmashauri ya manispaa ya Bukoba imebainika kuwa na kasoro mbalimbali licha ya halmashauri hiyo kupata hati safi. Kinawiro ameongeza kuwa manispaa hii imekuwa na utaratibu wa kutumia fedha za miradi katika mambo mengine bila kuzirejesha, swala linalopelekea miradi hiyo kukwama na kuacha kutoa huduma kwa wananchi.
Fedha za baadhi ya miradi zilitumika kwenye shughuli nyingine bila kurejeshwa. Kwa mfano, kama nilivyotangulia kusema, fedha za mradi wa ujenzi wa daraja la Kyavitembe shilingi milioni 200, fedha za mpango wa elimu ya msingi PEDI shilingi milioni 19.5 na fedha ya mradi wa uboreshaji wa miji ULGCSP shilingi milioni 183.5 zilitumika kwa matumizi mengine. Mujibu wa maelekezo yaliyopo sasa, serikali inahitaji kupata maazimio na maelekezo ya baraza hili juu ya hatua za kinidhamu na hatua za kisheria zilizochukuliwa na zitakazochukuliwa kwa watumishi na wote waliosababisha kwa namna moja yeyote au nyingine kasoro zilizobainika katika ukaguzi huu.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa manispaa ya Bukoba ambaye pia ni diwani wa kata ya Kahororo, Mheshimiwa Chief Karumna amekiri uwepo wa kasoro hizo katika halmashauri yake na kuongeza kuwa kukwama kwa miradi mingine ya maendeleo inasababishwa na serikali kuchelewa kutoa fedha, huku baadhi ya madiwani wakisema kuwa swala la kubadilisha matumizi ya fedha katika bajeti husika linasababisha maendeleo katika kata zao kukwama.
Serikali kuu leo mpaka ninavyozungumza, bajeti ambayo imeisha mwezi wa jana, mwezi wa sita, katika halmashauri yetu bajeti tulikuwa tumeiainisha hawajazidi asilimia 49. Kwa hiyo asilimia takriban 40 na asilimia zinazobaki sasa baada ya 49, maana yake hizo zote fedha za serikali kuu hazijaja. Na ndio maana kwenye majibu ambayo nilikuwa najibu kwake nimezungumza nikasema kama serikali itakuwa inaleta fedha za miradi ya maendeleo kama ilivyoainishwa kwenye bajeti, mambo yote yanaweza kukamilika kwa muda.
Fedha ambazo zinakuwa zimetengwa kwa ajili ya miradi tuseme kama barabara, shule, lakini baadaye ukakuta wanabatilisha zile fedha zinaenda kune maeneo mengine, huwa zinakwamisha maendeleo kune makata yetu, kwa sababu tayari tunakuwa tuna malengo kwamba tunakwenda kutengeneza barabara.
Miongoni mwa miradi iliyokwama kutokana na fedha zilizotengwa kwa ajili ya miradi hiyo ni pamoja na daraja la Rwamishenye Kyabitembe lililotengewa kiasi cha shilingi milioni 200, ambapo fedha hiyo ilitumika katika ujenzi wa maabara. Ala Bashiru Kaboyo, TV Imani, Bukoba, Kagera.